Naigiza sauti ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Nitaanza kama ifuatavyo.
Mheshimiwa Isa Gavu, Katibu Organization Taifa, Mheshimiwa Kuihaya Mneki Iringa, Mheshimiwa Daudi Yasini, Mwenyekiti CCM Mkoa wa Iringa, Mheshimiwa Kavanuke, Mwenyekiti wa CCM Wilaya, Mheshimiwa Vile, Mwenezi Wilaya Mufindi, lakini yupo mwakilishi wa Dr. Linda Selekwa, mkuu wa wilaya ya Mufindi, katibu tawala, waheshimiwa viongozi wote wa halmashauri mliopo hapa, natambua uwepo wa Mheshimiwa mbunge wa wilaya ya Mufindi Kusini na naibu waziri wa uchukuzi, lakini pia ni mwenyekiti wa bunge. Natambua uwepo wa viongozi wetu wa dini mpo hapa, wajumbe wa Chama cha Mapinduzi mliopo hapa, vijana wa hamasa mliopo hapa. Nimeona vijana bodaboda nao wapo hapa, mama lishe, makundi maalum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nani kama Kihenzile? Nani kama naibu waziri? Na ndiyo maana kama mama nilimpandisha wadhifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niungane na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema nasi kuwepo hapa katika usomaji na usikilizaji wa taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu wananchi, tunatambua serikali yetu ya Tanzania inasimamia na kutekeleza miradi yote kwa kuzingatia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Aidha, chama kimekuwa mstari wa mbele katika kutekeleza ahadi tulizopita kuwaahidi wananchi 2020 tulipokuwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli, nami nilipokuwa mwenza wake. Ndugu viongozi, miradi mingi inapotekelezwa, fedha nyingi tunaleta kwenye halmashauri zote nchini, na Kihenzile ni shahidi, amekuwa akigonga mlango ofisini kwangu mpaka nashindwa nafasi ya kumfungulia, lakini nasema njoo, kwa sababu Mufindi mmemtuma. Mufindi oye! Miradi mingi inajengwa, mabilioni ya pesa tunatoa, hospitali imekamilika, vifaa ameleta. Jamani, kwa nini Kihenzile tumnyime hongera zake? Hongera sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Na Mheshimiwa Kihenzile hapo awali alikuwa dasi Arusha. Uongo kweli Mheshimiwa? Lakini Mheshimiwa Kihenzile amekuwa mbunge na ni mwenyekiti. Mheshimiwa mbunge, naomba Mheshimiwa mbunge Kihenzile, lakini ni mwenyekiti wa kudumu wa bunge. Mheshimiwa Kihenzile, ukienda bungeni, salamu zangu zifike kwa Daktari Tulia Ackson kwa kufanya kazi pamoja na wewe. Kampe salamu Daktari Samia, Daktari Tulia Ackson na viongozi wote wa bunge. Naomba kama mama nitoe maelekezo. Miradi mingi inapotekelezwa, naomba ihakikishe inakamilika kwa wakati. Na nashukuru kiongozi TAKUKURU kama yupo apunge mkono.
Nauliza nani kama mama? Nauliza tena.
TAKUKURU yupo hapo?
Kiukweli TAKUKURU lazima mpite kwenye kuangalia miradi, maana tunatoa fedha lakini kuna wabadhirifu wapo wasiojali utu wa Watanzania. Wananchi wanalipa kodi, mama ntilie wanalipa kodi, au kwa mama ntilie, bodaboda wanalipa kodi, wajasiriamali wanalipa kodi. Itakuwa sio vyema baadhi ya viongozi wasio na utu kwenda katika miradi hiyo. Tumepewa nafasi na Mwenyezi Mungu kuongoza. Na hivi karibuni nilikuwa kwenye maadhimisho ya kupinga ukatili wa kijinsia pale Mafinga mji, kuhusu swala la malezi kwa watoto. Wazazi, tujiengeze katika kulea vijana wetu. Vijana wetu wanakulia usasa zaidi kuliko utamaduni na mila za Kitanzania. Tukiwacha vijana wetu waendane na usasa, taifa hili tutakosa nguvu kazi. Na tukitaka kuendana na usasa, ni lazima mila na desturi za taifa letu tuendane navyo. Naomba nisiwachoshe kwa hotuba yangu ndefu. Nina mambo mengi ya kiserikali yananisubiri, na ziara yangu ya mkoa ilikuwa ni kusikiliza usomaji wa taarifa wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Wanawake hoye! Tuna 25. Asanteni kwa kunisikiliza.